Intoxication.
Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga leo amewahakikishia wakazi wa ukanda wa pwani ya Kenya kuwa serikali yake itafanya kila iwezalo ili kuimarisha uchumi wa pwani. Akizungumza mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, katika siku ya pili ya kampeni zake katika eneo la pwani, Raila alisema kuwa pwani ya Kenya ina umuhimu mkubwa wa uchumi ama kwa uchumi wa taifa. Kevin Ogutu anaarifu zaidi.
Ilikuwa ni siku ya pili ya ziara ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga katika kaunti ya Kilifi. Na hapa Odinga, ambaye anatarajiwa kutangaza rasmi azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka ujao, akaonyesha kuwa anaelewa matatizo yanayowazonga wenyeji wa pwani. Kwanza ikiwa ni umuhimu wa utalii katika uchumi wa pwani na taifa kwa jumla.
Sisi tunataka kufufuza biashara ya utalii, vile vile kupanua kiwanja ya Malindi iwe international airport, ile ndege kubwa kubwa inaanza kutoka Ulaya, Marekani na kuja moja kwa moja mpaka hapa Malindi.
Vilevile Odinga aliapa kutatua kikamilifu swala la maskwota ambao hadi leo serikali haijawapa sehemu mbadala ya kuishi baada ya kuondolewa makwao.
Mimi najua kuna watu walihamishwa pale kiwanjani ili wawache nafasi kiwanja ipanuliwe. Hawa watu bado hawajapelekwa mahali, bado ni maskwota. Tunataka wawe settled mara moja. Kwa hiyo tumepeleka hii maneno kwa Rais Uhuru Kenyatta ili atatue hii shida ya hao watu ambao ni maskwota.
Odinga ambaye alikuwa ameandamana na magavana Lee Kinyanjui wa Nakuru, Alfred Mutua wa Machakos na viongozi wengine, aliapa vilevile kushughulikia suala la utata wa ardhi pwani.
Na tumesema tunataka yale dhuluma yote ya kihistoria yatatuliwe, watu wapate haki sawasawa ya kuishi shamba. Vile vile wakati huu tunajua kuna wale majambazi ambayo wanaenda mahakamani, wanakwenda napata ile oda ya bandia, wanakwenda kule wanatoa group kidogo kwa magistrate na jaji, alafu yeye anakuja na order ati hii ni shamba yangu.
Vyama tofauti na viongozi tofauti ambao wanataka kuleta mabadiliko katika uongozi, kuleta.